Matukio ya kurejesha kwa jamii, matukio ya kuuza tiketi na hatimaye hii leo tunakamilisha tukio letu la mwisho la kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Hili ndio tukio letu la mwisho. Kesho tunakwenda kwenye maandalizi ya mwisho kwa maana ya reheso, na baada hapo moja kwa moja tunaingia kwenye Simba Day yetu. Tumekuwa na wiki moja bora sana na imezaa matunda. Leo hii Jumatatu tunategemea tiketi zote zitamalizika, kwa sababu zilibaki tiketi chache za mzunguko ambazo kwa kasi ya ununuaji wa tiketi tunaamini kabisa leo tunakwenda kumaliza. Nami nitoe rai hii kuwahimiza wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani wanunue tiketi sasa, kwa sababu imani yetu ni kwamba tiketi hizi hazitafika kesho.
Sawa sawa. Ipi tofauti ambayo umeiona kwenye kasi ya mauzo ya msimu huu na msimu uliopita?
Ya, kasi ni kubwa sana, ni sana sana. Tukifanikiwa kumaliza leo maana yake tutakuwa tumevunja rekodi. Msimu uliopita siku moja kabla tiketi zilikwisha. Msimu huu maana yake itakuwa ni siku mbili kabla ya tukio. Kwa hiyo msimu huu kasi imekuwa kubwa, na mimi imani yangu inaniambia kwamba kadri Simba Day inavyozidi kukua, inavyozidi kupata umaarufu, itafikia mahala tiketi zitaisha ndani ya siku mbili na itabaki kariban wiki nzima kabla ya kuelekea kwenye tukio tiketi zinakuwa zimeshakwisha, sababu watu wanazidi kuamka, mwamko unazidi kuwa mkubwa, shauku. Yani sasa hivi kila mwana Simba anatamani kwenda kwenye Simba Day.
Sawa sawa. Semaji, nikitazama klabu ya Simba mwitikio wa mashabiki ni mkubwa kwelikweli, hamasa zinaendelea kuonyesha namna gani hasa mnafanya kazi kwa bidii. Hivi tukizungumzia Simba ya sasa hivi inagusa kwenye thamani ya bilioni ngapi?
Sisi thamani yetu kwa mchanganuo ambao ulifanyika ama tathmini ambayo ilifanyika miaka 8 iliyopita ilikuwa ni bilioni 20. Kwa hiyo hakuna badiliko jipya ambalo limefanyika hapo kwa maana ya tathmini mpya ambayo imefanyika. So tunapozungumzia sasa ni bilioni 20.
Bilioni 20. Lakini kuna klabu zimeenda mbali zaidi, bilioni 100, semaji.
Ndio.
Unaziona kweli kwenye vilabu vyetu 16 hapa? Kuna klabu inafika bilioni 100?
Wametaja wenyewe, sasa utabishana nao wao wenyewe vipi?
Lakini kwa jicho lako la kisoka.
Hapa. Wao wenyewe ndio wamejitaja hivyo. Sasa unawabishiaje? Yaani mimi wewe useme bana mimi Betha thamani yangu ni 10,000, hapo mimi nikubishie ni sana nakubishiaje? Sio tu mwenyewe huwezi kubisha.
Huwezi kubisha, huwezi.
Wewe mwenyewe tu umekaa ukabana, acha nijidanganye namna hii. Sasa mimi nakubisha.
Kumbe wamejidanganya,
Sisi tunakubishiaje? Yaani
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba wamejitekenya wenyewe.
sasa sisi wao wenyewe wameamua.
Wanasema ni mara tano ya hii bilioni 20.
Sawa. Sawa, haina shida.
ila mnakubali kirahisi
Haina shida. Sasa tunabishana nini? Sasa tunabishana nini hapa? Yeye mwenyewe kaamua kujiwekea hiyo bei.
au kujiweka kando kubishana uongo.
Sasa unakaa unabishana na watu wehu kabisa.
Ahmed Ally, kwani nyie kwa upande wenu mlikuwa na vigezo gani ambavyo mlikuwa
Ungeniuliza hilo swali miaka 8 iliyopita, sio leo.
kwa sasa hivi tunataka tuweke uwiano,
Leo sina majibu, miaka 8 iliyopita.
kwa sababu hiyo bilioni 20.
Leo sina majibu, ungeniuliza miaka 8.
Ngoja kwanza Ahmed Ally, taratibu taratibu.
Tumemaliza maswali.
Hatujamaliza. Sasa hujatuambia unaingia ingiaje kusemaje kwenye Simba Day?
Ahmed Ally,
Sababu jue sisi tumetoa tathmini yetu miaka 8 iliyopita.
Ni kweli?
Uje uniulize leo mlitumia vigezo gani? Leo kweli jamani?
wakati
Kweli.
Hapana.
wenyewe haupo.
Kweli leo jamani, kweli?
Kwa hiyo saizi inawezekana imepanda thamani yake.
Kawaida ya bidhaa inapanda thamani. Hasa bidhaa inayokuwa. Ukiangalia Simba ya 2016 wakati tathmini inafanyika na Simba hii 2025 ni Simba mbili tofauti. Vitu vingi vimeongezeka thamani. Brand imeongezeka thamani, imekuwa namba 5 kwa ubora Afrika. Wakati tunatoa tathmini ile ya kwanza, Simba ilikuwa haiko kokote kwenye viwango hivi. Thamani yetu imepanda sana. Na ukitaka kuangalia hilo, angalia aina ya wadhamini ambao tunawapata hivi sasa. Kwa hiyo thamani yetu imeongezeka maradufu, lakini hatuko hapa kutaka kushindana na mtu yeye sio thamani yake kiasi gani. Kila mtu atakaa ataji evaluate yeye mwenyewe, basi inatosha.
Kwenye hoja hiyo hiyo, Simba ni ya iko kwenye tano bora kwenye Afrika. Kipindi hicho nazungumza ilikuwa haiko katika nafasi hiyo. Value yake unaweza ukaizungumziaje na miamba ambayo iko pale juu?
Mimi nadhani mngejikita kuwauliza hawa waliotaja thamani yao sasa.
Kwako tujikite kwenye Simba Day.
Mimi na Simba Day. Sasa ukianza kuniuliza mimi mambo ya thamani na wakati mimi sijazungumzia hayo mambo ya thamani, nadhani mngeenda kuwauliza wao wenyewe.
Wanasema ukitaka kujua thamani ya pacha, nguo aliyovaa muuliza pacha mwenzie.
Nendeni watafuteni, watafuteni waulizeni, sisi na hao sio mapacha. Watafuteni waulizeni thamani, wawape vigezo, mtapata tu. Yani kwa hiyo msitake kulazimisha ya kule yaje ajibiwe huku. Yani wao wataje thamani yao, alafu maswali yao nije
Ujibu wewe.
Semaji, tunaelekea kwenye
Semaji, ipi thamani ambayo wataipata mashabiki wa Simba Day, mashabiki wa Simba ambao watakuja kesho kwenye Simba Day, kesho kutwa?
nakuwa mnanionea.
kuna surprise yoyote?
Thamani ya mashabiki watakayoipata.
Kuna burudani kubwa ambayo wataipata kutoka kwa wasanii, kwa wale wapenzi wa muziki. Tayari tumemtambulisha Mbosso kama main artist. Atatoa burudani kubwa sana na amedhamiria kutoa burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Nyote mnajua uwezo wa Mbosso na ni surprise package kwa sababu hajawahi kuimba katika Simba Day. Mbosso ametimiza ndoto yake ya kuimba kwenye Simba Day na Simba Day imetimiza ndoto yake ya kuimbiwa na Mbosso. Kwa hiyo brand mbili kubwa zimekutana pamoja na kufanya biashara. Na Mbosso hajawahi kuimba kwenye tamasha lolote la kimpira hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza anakwenda kuimba kwenye Simba Day. Na sisi kawaida yetu huwa tunawafungulia watu mianya. Kwa hiyo tunaamini baada ya Mbosso kuja kufanya unyama kwenye Simba Day, na yeye fursa yake ya kuimba kwenye matamasha mengine makubwa itafunguka zaidi, kwa sababu Simba Day ndio tamasha ambalo linakupeleka duniani kwa haraka. Dunia inakuona, CAF inakuona, nini FIFA wanakuona. Nitawapa mfano mmoja mdogo mzuri tu. Baada ya Alikiba kuimba kwenye Simba Day ndipo akapata shavu la kuja kuimba kwenye African Football League. Simba Day ndio ilimpa ile platform. Baada ya Zuchu kuimba kwenye Simba Day ndiyo akapata platform ya kwenda kuimba kwenye fainali ya CHAN pale Kenya.
Ya CHAN.
Kwa hiyo Simba Day inakufungulia mianya ya kupata mashavu makubwa zaidi kwenye platform za kimataifa. Kwa hiyo na Mbosso vile vile akikamua ipasavyo, na mimi sina mashaka na ubora wake, atapasua ipasavyo, itamfungulia mianya mikubwa kweli kweli ya kwenda kuimba kwenye matamasha makubwa hasa ya kimataifa.
Mzunguko ndio sehemu ambayo
Kwa hiyo hawa watu wategemee burudani kubwa, lakini kuna Chino Wanaman naye anakuja kufanya balaa kubwa. Hakuna mtu asiyemfahamu Chino kwenye upande wa burudani, kwenye upande wa kuamsha, ana uwezo wa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini vile vile tuko na Joe Makin, tumechanganya ladha kidogo hapo na kumleta mtu wa hip hop, kwa sababu uwanjani sio watu wote wanapenda miziki laini. Wapo wagumu uwanjani pale.
Kama sisi hapa.
Kwa hiyo tumewaletea Joe Makin kwa ajili ya kuwapa ngumu wafurahie na nafsi zao. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa burudani wa namna hiyo. Kwa hiyo watu watakaokuja Benjamin Mkapa wategemee kupata burudani ya kiwango hicho. Lakini kama haitoshi, tuna watu wanapenda dance, tunao Twanga Pepeta.
Tari.
Wataturusha mangoma yao makali makali pale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwenye eneo la burudani wanasimba wategemee burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini tukio jingine la kufurahisha ni mechi ambayo utakwenda kuiona dhidi ya Gor Mahia. Na Gor Mahia wanataraji kuwasili hapa nchini leo usiku. Kesho watafanya press kwa maana ya makocha wa timu zote mbili, ikiwemo pamoja na mazoezi ya timu zote mbili katika uwanja Benjamin Mkapa. Alafu Jumatano tunaamkia kwenye tukio. Kwa hiyo ukiangalia yako matukio mengine ni surprise, inaitwa surprise, inaitwa wow factor. Ni tukio ambalo hatulitangazi lakini litatokea uwanjani, alafu watu watashangaa.
Kumbe hivi.
Kwa hiyo wana Simba waje kwa wingi uwanjani, waje waifurahie Simba yao.
Msemaji, kuna wachezaji wako national.
Day. Na ile siku tulikuwa tunafanya rehearsal.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa anakuja kuimba kwenye Simba Day na nilishasalimiana naye, kwa hiyo pale sikuwa nasalimiana na yeye. Nika kipande tu kamekatwa kwa ajili ya kutengeneza content, lakini hakuna shida yoyote. Na baada ile nafikiri ndio ilikuwa Simba Day yake ya mwisho. Baada hapo ndo akaanza kwenda kuimba kwenye timu nyingine.
Sawa sawa, semaji tusikuchoshe.
Nyinyi ndio mmechoka, mimi bado niko hai.
Kichwa vipi kichwa?
Kama mna maswali twendeni.
Kichwa kipo tayari?
Kutokana na ile clip ambayo ulizungumza ukasema kwamba wewe umecheza soka nje ya nchi, lakini unakuja kukumbushia zama zako kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Watu ni kama hawa.